Mimi kwa uoni wangu kwamba mheshimiwa anatujali sisi tunaoitwa watu ambao tusiojiweza au kwa jina jingine walemavu.
Ikiwa mwezi wa Ramadhani unaingia ukingoni, wananchi wa jimbo la Mwanakwerekwe wameomba wale wote ambao wana uwezo kuweza kuwasaidia wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Wakizungumza mara baada ya kuftari iliyoandaliwa na mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe Ameri Abdallah Ameri, wananchi ambao wanaishi katika jimbo la Mwanakwerekwe na wanaishi katika mazingira magumu na wapo kwenye makundi maalum, wamesema wamefurahishwa na kitendo alichokifanya mwakilishi huyo cha kuamua kuwafutarisha watu hao, kama hapa wanavyosema.
Mshukuru mwakilishi kutujali, hajatuweka nyuma, katujali kutukutuita walemavu, tukafika. Alhamdulillahi, tumefika hapo, tumekula chakula. Tunashukuru Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia, awape zidi imani hiyo.
Najisikia vizuri tu, nimejumuika, hamna kudharauliana, nimefurahi kweli kweli. Nawaambia wasiwadharau watu wenye ulemavu kwa sababu ni watu kama watu wengine, ni watu wameumbwa kama walivyoumbwa watu wengine, na watu wenye uwezo wawasaidie basi watu wenye ulemavu, watusaidie.
Viongozi ambao hawajakuwa na mwamko huo wafuate mwamko wa mwakilishi wetu ambaye yeye kwa lugha yangu kama kafuata njia. Kwa hivyo wengine wote wamfuate, kwa sababu huu ni mwezi wa Ramadhani na hii ni nafasi ya mwisho ya mfungo mwezi wa Ramadhani. Kwa hivi ukitoa zaidi na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kwa hivi nawaomba wale watu ambao wanaojiweza, hii ni nafasi yao kutusaidia sisi ambao hatuna chochote, na Mwenyezi Mungu atawasaidia zaidi.
Nao viongozi ambao wamehudhuria katika iftari hiyo wanasema kitendo alichokifanya mwakilishi huyo ni cha kupigiwa mfano, pamoja na kuwataka viongozi wengine kuiga mfano wake.
Naitwa Sheikh Yusuf bin Ali, ni katibu wa jumuiya ya Alfajir ambayo inajihusisha na uleaji wa watoto yatima. Kwa hivyo leo nipo hapa kwa niaba ya kuwakilisha watoto yatima katika jimbo la Mwanakwerekwe, na nimekuja na watoto yatima ambao tunawalea katika kituo chetu cha Alfajir. Kwa hivyo nipo kwa niaba ya watoto yatima. Nawaambia wale wote ambao hawana moyo wa kulea watoto yatima kwamba hakuna kitu kizuri katika dunia hii kama mtoto yatima kumlea. Na aliandaa shughuli hii leo naye tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu ampe kheri zake, kwa sababu kachukua katika kipande cha aya kinachosema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim wa atil mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakina ila akhir al aya, na toeni mali zenu kwa ajili ya watu wenu wa karibu na mayatima na watu ambao mupo nao karibu. Lakini zaidi Mwenyezi Mungu kasisitiza mayatima. Kwa hivyo alichokifanya mwakilishi leo, katoa mali yake kwa ajili ya kuwalisha walemavu, hawa tunaweza tukawaita ni dhawil qurba wenyewe, waliyatama na mayatima, walmasakin, na wale ambao wapo katika hali duni. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe duniani na akhera.
Tunampongeza mwakilishi wetu kwa juhudi kubwa aliyoifanya, ambayo ni mara yetu ya kwanza. Jamani, si mara ya kwanza hii kutokea jambo kama hili. Ni mara ya kwanza hili kutokea jambo kama hili jamani, mnajua hilo? Kwa hiyo tumuombeni dua mwakilishi wetu, Mwenyezi Mungu amzidishie, kila mwaka atufanyie kama haya, na Mwenyezi Mungu ampe baraka na kheri kwa pamoja, pamoja na masheha wetu, kwa sababu masheha wote wameshiriki mashallah.
Siku ya leo mwakilishi ambao kaalika mayatima, wajane na walemavu, waita kuna kukumbi wa Meline Saccos aje afuturishe nao pamoja. Inavyotakiwa wakati umechaguliwa kuwa mwakilishi, hii ni kunako katiba na ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyosema, upate katiba na uwasaidie wananchi wa jimbo lako.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe na ndiye aliyoandalia iftari hiyo anaelezea sababu iliyomfanya kuwafutarisha wananchi wake.
Kwa kweli ni tumekutana na wananchi wangu, nimekutana na wananchi wangu wa jimbo la Mwanakwerekwe, lakini zaidi tumeamua kufutari nao pamoja, hususan wale ambao wana mahitaji maalum. Leo tumekutana na kundi la watu wenye ulemavu, lakini vile vile mayatima na wajane na wanaowasaidia makundi haya. Kwa hiyo tumeamua kwa pamoja tukae nao ili na wao wasijihisi kama ni sehemu ya mapungufu, wao ni sehemu kama sisi, na sisi pia ni mayatima na ni walemavu watarajiwa. Kwa hiyo Ni sehemu ya pamoja, tumeamua kukaa nao pamoja kwa ajili ya kufanya hafla hii ambayo itakuwa ni mwendelezo wa kila Ramadhani kama hii ifikapo kila mwaka inshallah. Mungu atuwezeshe biidhnillah kulifanikisha hili kila mwaka sana.
Kitendo alichokifanya mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe cha kuwafutarisha watu ambao wana mahitaji maalumu kitaweza kuwapa faraja wananchi hao. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.